Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mjambo na karibu wapenzi watazamaji wa KTV. Nikwambie tu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo Kivu la Kusini, jijini Uvira. Mtangazaji wako ni Tea Hamida Kabange kwa mara nyingine tena, mpenzi mtazamaji, na kujia na kipindi kipendacho, kipindi kiitwao Nilikotoka. Jamani, Nilikotoka ni kipindi ambacho kwanza kinakupa fursa wewe mtazamaji ambao unatutazama kujua asilia ya nyumbani kwenu, pia na kujua ni kipi ambacho kabisa kiko katika maeneo ambapo ulipotokea, ni kipi kizuri.
Nilipotoka. Je, unajua ulipotoka?
Ni Kibenge TV.
Nipo tu mitaani barabarani ambapo nakutana na baba huyu ambaye unamwona hapa, tuongee naye mawili matatu kuhusiana na Nilikotoka. Jambo.
Jambo sana.
Tuambie kwanza kwa majina unaitwa?
Kwa jina naitwa Masasi Rashidi.
Masasi Rashidi. Au tuambie kwanza wewe ni kabila gani hasa?
Mimi ni Mfulero.
Wa wapi?
Wa Lemera.
Ni nini hasa ambacho Lemera kipo sana ambacho kinaweza kafanya mtu kuingia na akakataa kutoka?
Lemera pana kila kitu kama ulimaji, ufugaji, njo sana sana tunaishi, na palikuwa kasi, sa kasi imeshaisha siku hizi imekatika kwanza.
Una miaka mingapi sasa uko hapa?
Mimi na miaka 42.
Kuhusiana na familia, watoto wako, je, umeshawafunza kuhusiana na mila za nyumbani?
Ndio, wote wanazijua.
Wewe naona unajua mila za nyumbani?
Najua.
Kama hii pia hasa ambayo ni ngumu sana, ambayo inahitajika kila ambaye anatoka Lemera akiwa hapa Uvira anatakiwa kubaki nayo akilini mwake.
Mila tunatoka Lemera tunataka tubakie nayo hapa Uvira ni lugha. Tusipoteze lugha ya nyumbani.
Ikatokea mwanao mnatoka alikomalia katika asilia, alafu tunaona siku mbili tatu kwa sababu ameshafika hapa nyumbani anaanza kuishi maisha kama ya watu wa hapa nyumbani. Tuzungumzie mavazi, nguo ambazo anazozivaa zinakuwa tofauti na gisi mila na desturi za asilia yenu inaruhusu. Inaweza ikakuwaje?
Itabidi nimrudishe kwa babu, nienda kamfunze mila na utamaduni.
Mwanamke wa Kifuliru anaruhusiwa kuvaa suruali, jipe fupi au ni nguo gani ya asilia ambazo anastahili kuvaa?
Mwanamke wa Kifuliru haruhusiwi kuvaa suruali, anaruhusiwa kuvaa ni kitenge tu.
Kuna wale ambao wako hapa sasa hivi wanasoma, ni wasomi kabisa, na unajua kama ni masomo ndo ambayo yanakuwa inambadilisha mtu kutoka katika hali ya utoto inakupandisha kutia hali ya ukubwani, na hapo unakuwa unataka kuiga uwe sawasawa na wale ambao uliwakuta hapa nyumbani. Ni nini je, ikitokea amesoma na kaa amebadilika kiivo, anaanza nguo zake zinakuwa zinabadilika, anakuwa anavaa nguo tofauti na za kule nyumbani ambapo alitokea, unaweza ukafanya nini wewe kama mzazi?
Mimi nitamkaripia. Inabidi mtoto achukue mila ya baba na mama kwa malezi bora, atabidi avae manguo za nyumbani.
Vipi huko nyumbani, je, ikitokea mnakuwa mnawatafutia watoto wanaume wanawake wa kuwaoa au wanawake mnawatafutia wanaume wa kuolewa nao wa asili?
Vimeisha, kila mtu anajitafutia mwenyewe.
Hapana, kuna wengine baadhi ya watu sasa hivi wanajua mimi siwezi nikaoa kabla baba yangu hajanitafutia mwanamke wa asilia yetu ndo nioe.
Kwa hii karne ya 21 vile vimekwisha, vile vilikuwa vya zamani, lakini kwa hii sasa karne ya 21 ni kila mtu anajitafutia mwenzao anapendewa naye basi.
Kila mzazi ana malengo yake tofauti. Ndio. Inatokea kesho yake unamwozesha binti wako ameshaolewa. Ni tuzungumzie kiasilia. Ni mali ngapi ambayo mnaozesha huko kwenu?
Sisi kawaida kiasilia ni ng'ombe 3. Sasa kila mzazi ana mipango yake mwenyewe kutokana na malengo yake, gisa amesomesha mtoto wake, gisa amekuza mtoto wake ye mwenyewe sasa, lakini kwa mila ni ng'ombe 3.
Yaani unataka kuniambia masomo inaendana na mali?
Kutokana na gharama amefanya.
Kwani ukimsomesha mtoto sana ndio inatakiwa umuozeshe mali na ni mahari mengi?
Sana kwa msomi.
Kwani usomi wake unasaidia nini katika ndoa? Hiyo ni ndoa.
Inamsaidia kwa kuishi.
Asante sana, tuambie kwa hawa wazazi wetu sasa hivi wanatuambia eti mimi mwanangu aweza katoka nyumbani hawajanipatia dala 4,000, 5,000, 6,000. Nini hasa mbona unaweza kuwashauri wazazi wa hivyo?
Inatokana na mazingira, mko sehemu gani? Pana sehemu ya kijijini na sehemu ya mjini. Sehemu ya mjini anafata gisi mila ya wengine wanafata, kabila zinakuwa nyingi. Asante.
Lakini kuna wale ambao asilia bado ingali mpaka sasa hivi, kuna watu ambao wangali wanatumikisha kiasilia, hata kama yuko hapa mjini angali anatumikisha asilia ya nyumbani, lakini kwa sababu ya mahari anakuwa anavunja hiyo asilia ya nyumbani, anataka aozeshe mtoto mwanamke kimjini mjini.
Sababu tunasema hapa mjini hamna shamba, hapa mjini hatuna nafasi ya kufugia ng'ombe, inabidi tuende kwa vitu vya haraka haraka, kama ni pesa naweka mfukoni, mimi naenda.
Yaani wewe pesa ndo tatizo kwako. Yaani hata mtoto wako, yaani sijui wewe unaweza kumwozesha binti wako ngapi kiupande wako wewe.
Na hiyo swali ni ngumu sababu sijapata mkwe.
Naogopa na usije kuvunja asili.
Nikipata mkwe tutaongea. Hiyo swali ni ngumu kusema hapa.
Na asante sana mpenzi mtazamaji, nikwambie tu ni baba ambaye tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na nilikotoka. Nini hasa kizuri hasa ambacho kiko pale ambapo nilipotoka? Je, ni Mfuliru, ni Mshi, Mbembe, Mluba, sijui kabila gani? Da, jamani, tunataka kujua kuhusiana ulipotoka. Ni nini hasa ambacho kipo kizuri zaidi, mila ya kuozesha binti wako?
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mimi jina langu ni Riziki, jina la wanawake.
Kwa nini una jina la wanawake sasa?
Ndio jina langu, wamenipanga jamilia yangu, familia yangu wakanipanga kama mimi ndio nini Riziki. Sababu ya nini? Wenye walikuwa mbele yangu walikufaka, kisha mimi nikazaliwa, ndio nikakuwa Riziki.
Oh. Asante sana. Kwanza tunataka kujua kweli wewe ni Mkongomani, lakini tunataka kujua umetokea wapi, kabila yako kiufu.
Nimekueleza mbele ya wakati kama mimi ni Murega, ndio kabila yangu, lakini ndiko Mkongomani Murega.
Unajua Burega kuna zile village tofauti tofauti. Mrega wa wapi sasa?
Mimi kabisa, kwanza mimi hapa ni mzee eh? Hautaweza kuniuliza habari za Urega juu Urega zote kuanzia Tubimbi kufika mpaka hadi kule Kitutu unafika Mwenga, unashuka Kitutu, Kamituga. Mimi ni mkaaji wa kule.
Vizuri, lakini kidogo kidogo tu tungejua village yako sasa wewe.
Village yangu ni Kitutu Mlambozi.
Asante sana. Tunataka kujua kuhusiana na mila za hapo nyumbani kwenu. Kipi kwanza hasa kizuri ambacho
Civilisation. Mila.
Yeah.
Ya kuhusu nini? Mila ya kuhusu nini?
Bingi tu. Kwanza tunataka kujua ni nini kizuri ambacho kiko pale kwenu ambacho mtu akienda anajisikia hawezi akarudia tena Uvira kwa sababu ameshakutana na kile kitu pale kwa village yenu. Sasa vile kuna wengine wanatuambia kwetu ni kilimo, wengine wanatuambia tunalima maharagwe, wengine wanatuambia tunalima
kabisa. Ukaenda kule kwetu Urega ni village moja ya utajiri. Tuna hii banaita oro, njo nini oro mu français c'est quoi? En Swahili c'est quoi? Dhahabu, bo. Kila kitu kiko kule, na ndio maana watu wakaenda Urega hawatarudia juu vyote viko sawa vile misisi. Ndio utajiri wa kule kabisa. Utajiri wa Urega ni nini? Ni dhahabu, coltan, anything.
Asante sana. Tuzungumzie kuhusiana na mila za kuozesha, yani kumwozesha mwanamke aiza mwanaume kwenda kuoa. Na nyinyi kwanza mngali na hizi tabia za kuchagulia mtoto mwanaume mwanamke wa kuoa?
Kwa leo kabisa, zamani mumila yetu sisi kule mjini village ilikuwaka zamani, unasema mtoto wangu ataenda kuoea mwele nyumba mule juu tunajua tabia za mule, njo maana tutaoea mwele nyumba, unasikia? Lakini kwa leo sisi hapa kwa leo hautachagulia garso wako wala mtoto yako nani mwanamke, kila mtu iko na shua yake. Ni hapa tu masomo tu anakutana na kule basi. Papa unju mimi napenda mimi naishia pale.
Mila yetu ya zamani ilikuwa juu tunajuana matabia. Tabia utaoea mle, nimechagua mle juu tunajua tabia za mle. Ndio wanasemaka mumuti ya mrefu mnatokaka mbili.
Asante.
Same proverbe.
Kwanza tunataka kujua ni mahali ngapi ambao watoto wenu wanatakiwa kuolewa. Mfano wewe kama mwanaume, ni mahali ngapi ambao unaweza ukatoa kwa mtoto wako na mwambia uende uoe katika hiyo nyumba ambayo sisi tunapenda?
Antuka kwa leo kwanza mimi ni mtumishi wa Mungu. Sitachagulia mtoto wangu kabila ambayo anaweza kwenda kuolewa ndani. Akipenda Mnyabungo, akipenda Mushi, akipenda Mfuliru, Mubembe, Murega, no problem.
Hapo tunazungumzia ni mahari sasa. Kwa kabila tofauti sio shida. Mahari sasa za kuoa.
Sio shida.
Akatokea mtu anampenda binti wako, wewe kama mzazi unaweza kaomba mahali ngapi?
Mali hayo.
Tuzungumzie hapa kwanza mjini.
Okay.
Tuachie sasa mjini, tuweke mbali. Tuongelee sasa asilia. Ni mahali ngapi mnaomba katika asilia yenu, binti wangu ataolewa mahali fulani?
Mali ya kuowesha binti haina faktiri aseme njoo hii repertoire balitiaka pale. Unasikia? Ni masikilizano tu. Tunasikilizana mwenzangu na mwingine, binaishia pale. Mwisho. Hata mbuzi moja, hata mbuzi mbili, hata zero. Na naenda.
Na unampana hivyo?
Ni masikilizano tu.
Hata kama alisoma sana.
Hata kama alisoma leo, kwa leo biko nalomba ma $3000, ma $4000, me lakini eski uko nauzisha mtoto wala hii. Me ni masikilizano tu, unapana kidogo, sa vile kado, ni kado, matabishi.
Na vipi mwa asilia yenu nao walikuwa wanaoa kama zawadi tu gisi unavyozungumza, au walikuwa wanaoa nao zile ma $3000, $4000? Tuambie.
Sisi kwa asilia yetu kabisa tulikuwa tunaowesha, unasikia mbuzi 12, mamizaba na mabo na ile manguo ya mama na nguo za baba, na vinaishia pale. Ni sawa vile makado za kupatia wazazi.
Kuna wengine wakina mama sasa hivi ukiwaima, ukisema tu hiyo nguo sina hiyo nguo ya kupatia mama wa mtoto. Kuna wengine wanaweza kataa hata hiyo ndoa isipitikane juu ya hiyo nguo. Je, hiyo nguo kuitoa ni inaruhusiwa yani katika uzao ambao mmetuzaa nyinyi wazazi wetu wa mwanzo, au tu imeshakuwa maslahi tu kwa wamama kwa sababu umelea mtoto na unataka upewe hiyo nguo?
Hata na wewe mwanaume umeenda kuchumbia binti wa batu, baba yake amemkomalisha, amemzaa, kakomaa. Eski akuweze kuwa hata kitu kimoja kya eshantio matabishi ya kupana kwa wazazi? Kisha unabeba tu, unambeba sasa vile unambeba tu sawa, huyu binti huyu kiangaraa pata hivi, unambeba tu, nimemsomesha, aone kisa nangara pale, nimemtakatisha, kisha tu aende bure bure. Nikusemaje?
Asante sana, hiyo ni ushauri kwa baba yetu Riziki. Kwanza utuambie ni nini hasa ambao unaweza kushauria wa vijana wa tabia kama hizo na zingine kabila tofauti na hiyo kabila yenu. Nini hasa ambao unaweza kuwashauri?
Unajua makabila zinapishana. Makabila zinapishana na mila zinapishana. Lakini mimi kwa namna yangu hata msika wangu anaweza mpana selo masikilizano na maongezi ya mwenzangu mzazi na mwenzangu mzazi. Lakini leo inakuwa kama ulisomesha mtoto alifanya licence, graduate, bo $5000. Kesho bunyumba buna ataenda kule utashangaa kesho bunyumba buna kata na walipana $5000. Haina maana. Lakini kama mlisikilizana alamiable kwa upendo, kwa ushirika, ni ya lazima zaidi. Bila hata kulomba lomba bya zaidi. Pale sawa.
Asante sana mpenzi mtazamaji, nikwambie tu kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na hapa nimemaliza na baba yetu Riziki. Jamani, anaomba hela. Nimemaliza na baba yetu Riziki kipindi chetu cha leo nilikotoka. Umesikia, eti tumpe hela ili aendeleze kuongea vizuri. Bye bye, mimi na wewe siku nyingine tena.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.